Tume ya uchaguzi nchini IEBC imeanza rasmi zoezi la kuwaidhinisha wagombea waliowasilisha maombi ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta ifikapo mwezi Agosti.
Na wagombea wawili waliofika leo hata hivyo walikosa kuidhinishwa kwa kukosa kukamilisha vyema matakwa ya IEBC.
Patrick King'ori na Justus Juma ni miongoni mwa wagombea 18 wa urais ambao IEBC itachunguza stakabadhi zao kuanzia leo hadi tarehe 7 mwezi Juni.
Na Brenda Wanga alikuwepo alipokuwa amefika, tusikize taarifa yake.
Mgombea huru wa kwanza kufika mbele ya mwenyekiti wa IEBC kwa zoezi hili alikuwa Patrick King'ori ambaye aliandamana na mgombea mwenza wake Winfred Nyang'au. Kulingana na matakwa ya IEBC, mgombea wa urais alihitaji kuwa na kitambulisho, stakabadhi za masomo, kuwa na idadi ya wafuasi wanaomuunga mkono isiyopungua 48,000 katika kaunti 24, hundi ya pesa ya shilingi 200,000 na 100,000 kwa wake, vijana na watu wenye ulemavu ambao wanawania urais. Wawili hawa hawakutimiza masharti kadha wa kadha. Kitumbua chao kiliingia mchanga walipofahamishwa kuwa orodha yao ya wafuasi 48,000 ilikuwa na itilafu.
What we have received is only 65 valid supporters.
65 valid supporters.
And it's not yet over. For us, we feel lucky, much as today there were some few shortcomings in regard to some paperwork that were not complete. And as well, we also need to fill up some bit of signatures and ID copies. But it's doable. For us, we are excited. We have been given a second chance. The chair was very clear.
Justus Juma na Anne Wavinya wa chama cha Justice and Freedom Party nao waliwasili saa 9 mchana, walielekea katika eneo la kupigwa msasa.
You gave us hard copies, but you then gave us a soft copy, Excel format, and in that Excel format, we don't have an item called supporters. What is there is a list of aspirants under your party who are not sufficient to meet the requirements. So your application will be rejected.
Wagombea hawa waliomba muda warekebishe hitilafu iliyowakumba.
I would have expected a communication from IEBC to inform me if the electronic version that they're having are not in tandem with the hard copy that we gave them. I think that is not on our side. You can forgive us on that, but we will provide them to them since they are there. I think these are matters of administrative issue.
IEBC imewapa wagombea wengine 16 wa urais kuanzia kesho hadi tarehe 7 Juni kuwasilisha stakabadhi zao. Watakaofaulu watahitajika kutimiza masharti ya kampeni kama ilivyoagizwa na IEBC. Profesa Wajackoyah wa Roots Party, Walter Mong'are wa chama cha Umoja Summit na mgombea huru Dorothy Kemunto wanatarajiwa kufika mbele ya IEBC kesho. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.